Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewaagiza wafanyakazi wa kampuni ya simu za mkononi Tanzania TTCL kufanya kazi kwa bidii na kuongeza ubunifu ili kuendana na hali ya soko kwa sasa. Victoria Robert anayo taarifa kamili.
Ameyatoa maagizo hayo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa kampuni hiyo, ambapo amewataka kuimarisha utendaji baada ya kuondolewa kodi ya ongezeko la thamani VAT ya kampuni ya simu ya Airtel kwenye kampuni ya TTCL na kujitegemea wenyewe. Serikali imelipa VAT Airtel kiasi cha shilingi bilioni 14.5 iliyokuwa inadaiwa.
Mnasema sema sana lakini hamfanyi kazi. Kila siku nasikia oh, sijui Mkongo amekuwa nani, Mkongo anakuwa nani, mtu unasema hata huna nafasi wala data, unasema tu. Kwa vile TTCL ujipange, usipojipanga tutawapanga vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TTCL Profesa Tolly Mbwette amesema bodi yake imejipanga kuhakikisha kampuni hiyo inasonga mbele katika utendaji kazi na kujitangaza.
Sisi kama bodi tulishatoa maelekezo kwa management kuweza kuweka mtaalamu atakayepitia mema ya TTCL mpya ili kuwezesha kufanya kazi pamoja na huko mbele ya safari kuweza kutayarisha act mpya ya kuendesha TTCL siku zijazo.
Mpaka sasa tayari tumeshaanza kuweka au kusimika mtandao wa 4G LTE sites 31 Dar es Salaam. Tunatarajia mpaka kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumepeleka mtandao huu katika mikoa mingine mitano na tutakuwa tumejenga takribani site 333 za 3G, 2G na 4G.
Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikufahamishe kwamba wafanyakazi hao unawaona wa TTCL ni wagonjwa wa nafsi, na nafsi ikiwa inaumwa mwili hauwezi kufanya kitu. Wana manung'uniko, wana malalamiko, wana ugonjwa wa miaka nenda rudi.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Taarifa hiyo ime